Ambalo linamjenga mtu kwa kutumia njia ambayo Mungu amempangia. Kwa hiyo jioni ya leo tutakwenda kuangalia neno dogo tu linaitwa kujitambua. Basi neno dogo tu, lakini hili neno lina maana kubwa. Nina imani kwamba tutakuwa pamoja, tuweze kutembea pamoja na tuweze kuona ni nini ambacho tunahitaji kufanya. Jina langu ni kama unavyoliona hapo juu, naitwa Mwalimu George M. Buchafwe au Engineer. Mimi niko kwenye upande wa mitambo na upande wa wajasiriamali, na ofisi zetu ziko pale SIDO Vingunguti. Tunawakaribisha sana. Nina furaha kuona kwamba nina wanafunzi hapa ambao tumekuwa nao huko kwetu, lakini wamefanikiwa. Ninajisikia raha. Naomba niwaone wanafunzi waliofanikiwa kwa mikono tu. Mzee Kigua pale na wengine pale. Hao ni wanafunzi waliopita kwetu SIDO na wamefanikiwa. Sasa basi tuangalie neno la kujitambua. Nini maana yake? Kujitambua ni hali ya kujifahamu na kujielewa ye mwenyewe kwa undani, yaani wewe na mimi kwa undani, kuwa ni mtu wa namna gani na ni kwa nini uko duniani na unastahili ili iweje, unaishi ili iweje, unafanya nini, unatoka wapi, unakwenda wapi, una nini cha ziada ya mwingine, uwezo wako, udhaifu wako, imani yako, hisia zako, faida yako ni nini, una mchango gani kwenye familia yako, jamii inayokuzunguka, kanisa, pale kanisani wewe ni nani? Yani kanisa linakuona nini? Sasa wangapi wanafaidi mchango wako? Elimu yako inakupa faida au inakupa hasara? Unaweza ukawa umesoma ukapata elimu yote ya duniani yote, ukaitwa profesa fulani, lakini ukawa na hasara. Sasa elimu yako inaweza kufanya kuwa na faida au kuwa na hasara. Kwa hiyo sasa lazima tujitambue na lazima tutambue kwamba nini makusudi ya Mungu kwetu sisi. Sasa basi hatutaenda mbali kwa ajili ya muda. Naomba wataalamu walioshika simu zetu ambazo zina Biblia, tutakwenda kuingia huko ndani tuone ni nini maana yake. Hebu sasa twende kwenye Mwanzo 1 mstari wa 11. Tushiriki sote kwa pamoja. Sio kasema mwalimu alifundisha, lakini je, nini maana yake? Tulitaka tujitambue nini maana yake. Maana ya kusudi la Mungu. Mungu alifanya nini? Kwa nini tupo? Yaani twende kwenye hali halisi. Tusiende kwenye hali ile ya kusoma kwenye mazingira, hali halisi. Tunapozungumza kwamba mimi ni Mkristo, hali halisi yangu iko wapi? Mimi naishi duniani nini? Mwanzo 1:11 na 12. Hakuna watu walio na hizo fani. Aliyefika anaweza kusoma Mwanzo 1:11 na 12.
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Mstari wa 20. Twende 20, 22 na 24.
Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. 24. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Asante. Sasa twende kwenye kujitambua. Hapa sisi ni binadamu, sisi ni Wakristo, wanaagape tulioko hapa, sawa? Tunamjua Mungu, sawa? Twende vizuri. Mungu tunayemwabudu alitutengenezea mazingira, akatengeneza miundombinu, akatutengenezea ardhi, akatutengenezea wanyama na miti. Yeye tunasema kwamba alitengeneza miundombinu na vitu na vitendea kazi na vitu vya kutumia wakati tunapopata fursa na msaada wa kupata majibu. Sasa tunaporudi hapa kwenye swala la kujitambua, tunakuta kwamba tutambue kwamba Mungu alitutengenezea mazingira. Sasa sisi tunachotakiwa kufanya ni kutambua sasa fursa zilizoko kwenye mazingira aliyotupatia Mungu. Na Mungu akaumba, kwa mfano, akaumba mtu 26 mpaka 29. Alipotuumba wanadamu akafanya nini? Kazi kubwa tuliyopewa ni kutawala na kutiisha, kutawala mazingira tulionayo na kutiisha. Sasa basi, aidha umesoma sana au kusoma sana, kuna vitu ambavyo wewe unatakiwa uvichukue na lazima hivi vitu uwe navyo, kwa sababu bila kuwa navyo hivi vitu hautaenda. Jambo la kwanza, kama umegundua kitu hapo, tumewekewa vile vitu vyote. Sasa vile vitu utavitawala vipi? Lazima utumie, umwambie Mungu kwamba nipe uwezo wa kutawala. Sasa ndipo tunakuja kusema kwamba kuna kusoma na kuelimika. Mnanielewa vizuri? Kuna kusoma na kuelimika. Ningetamani sasa kumwona kijana aliyemaliza chuo kikuu, yeye aliyesoma akapata degree, masters na PhD, ameelimika. Na elimu yote ya kuelimika iko kwenye Biblia, wala haiko mbali, iko kanisani, tunaipata tu hapa, wala hatuendi mbali. Ndiyo maana tunasema kwamba na tuumbe, alisema atuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wake aliumba wanadamu ambaye ni mimi na wewe, tukatawale na kutiishi, akatutengenezea miundombinu. Ina maana ametupatia wanyama, yeye ametupatia mali asili. Wangapi hatukanyagi ardhi? Tunapita juu hewani tu. Wangapi? Kama yupo aseme mimi nipo. Hatukanyagi kwenye ardhi. Kwa hiyo muundombinu wa kwanza katuwekea ardhi, sawa? Hatukutani na majani, hatukutani na miti. Tunakubaliana? Je, tunawezaje sasa tujitambue kwamba kumbe kama hivi vitu Mungu ametupa, basi tuvigeuze kuwa fursa zetu. Tunakubaliana? Tugeuze vile vitu kuwa fursa zetu. Lakini pamoja na hayo ametupatia nini? Ardhi ambayo tunailima, ametupatia wanyama, mali asili, ametupatia mawasiliano. Ndege wanaruka, wanapokuwa wanaruka wanatumia mawasiliano. Ndio maana wanaweza kwenda bila kupita kila kona namna hii na ikashuka. Na wenzetu wataalamu waliosoma kama hivyo unavyosema wewe, wakatengeneza ndege ambayo leo kutoka hapo kwenda Mwanza tunatumia muda mfupi. Sawa? Jamani, watoto wa Mungu, tuko pamoja katika mazingira hayo. Akaona, akaazimia jambo moja. Aliazimia nini? Aliazimia hivi, akaona kila kitu alichokifanya ni chema, Mungu akakibariki. Hayo ndiyo maazimio. Hayo ndiyo maazimio. Sasa basi, kwa kuwa sisi tunahitaji kwenda mbele na kukamata uchumi, tunakubaliana, lazima tuwe tujitambue, Tunafanya nini? Tuko wapi? Tunatakiwa tufanye nini? Kisha baada ya hapo tuweze kutoa maazimio, kwa sababu haiji kabisa, haiji na wala siwezi kuelewa mimi kwamba tunakuwa na waumini ambao hawana uwezo na hata uwezo tena wa kusema kwamba tujenge. Unajua, mfano mtumishi wa Mungu, Magomeni tuna waumini wangapi? Kanisa la Magomeni hapa na 2000 na ujenzi wa kanisa letu tunahitaji bilioni ngapi? Na bilioni 7. Tukigawana ile pesa kwa waumini milioni 1 ambao gawa mara 4 au mara 5, tunapata kaya kama ngapi hapo? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba tujitambue. Tukishamaliza kujitambua, tutumie nafasi tulizonazo sasa, bila kujali una elimu kiwango gani, uko wapi, unafanya nini. Tunakubaliana jamani? Mungu ametupatia uwezo wa kutawala na kutiisha. Yaani wewe kazi yako ni kutawala na kutiisha. Mali asili umepewa, kila kitu umepewa. Tatizo liko wapi? Nina imani kwamba baada ya somo hili la kujitambua, tunahitaji tujenge familia na ya Wakristo wasiokuwa ombaomba. Hatuhitaji kuwa ombaomba na hatuhitaji kusukumana wakati wa kutoa zaka. Hii biashara haipo. Ukitaka uone, twende mbele nikuonyeshe sasa madhara ya wewe kutokutambua na kutoiambia akili ifanye kazi na kutomwambia Mungu. Fursa zipo zimejaa, lakini wewe hutumii. Kwa sababu hapa tunaona kitu kimoja, tuna mali asili, tuna ardhi, tuna mawasiliano, tuna mazingira, kote huko hujaona bado. Mimi niko tayari kuja kuwafundisha sasa. Nihame pale Sido nichukue darasa la siku moja nije niwafundishe kwa nini hatufanikiwi, alafu mniambie tatizo ni hili, niwape majibu. Mimi kazi yangu ni kutoa majibu. Lazima tujitambue. Lakini katika tunapokuwa tumejitambua, tunakwenda kwamba uchumi, tunapojitambua tunakwenda kwenye swala la uchumi. Taasisi yoyote, familia yoyote kama haina uchumi, hii familia ina shida. Ni watu ombaomba. Na kwa kuwa ni watu ombaomba, tukubaliane watumishi wa Mungu. Biblia tunasoma vizuri. Hivi hesabu za haraka haraka. Kuna rafiki wa Mungu ambaye alikuwa maskini na ambaye alikuwa rafiki wa Mungu na Mungu akamtaja, tunayemsoma. Nipeni mifano mitatu. Ambaye alikuwa maskini, kwa sababu anasema kwamba wakati wanaambiwa wana wa Israeli kujenga kanisa, anasema watoe kwa moyo wa kupenda dhahabu, ng'ombe, mbuzi, kondoo walionona. Sasa walikuwa wanaambiwa nani? Watumishi wa Mungu, tuko pamoja. Tunahitaji kuwa na Wakristo ambao waliofanikiwa na uchumi bora. Unapoingia pale, unapofika hapa kwenye hii madhabahu, hii madhabahu ni mahali patakatifu. Umechukua muda wako kusema hapa, Mungu, mimi sijafanikiwa. Kwa nini? Hii madhabahu ni takatifu. Tunahitaji tubadilishe mfumo na muonekano wa Wakristo, ya kwamba tunapozungumza habari ya mafanikio, uchumi huo sisi ndio tuwe wenyewe. Bahati nzuri au bahati mbaya, nimekuwa nikifundisha mpaka kule mahali fulani ipo, umeelewa eh? Wanakamata kama sumaku. Ukiongea A ameshafika Z. Wakristo tunakwama. Tunahitaji tufanye mabadiliko. Kwa hiyo somo la kujitambua, hata kama leo hamtanielewa, tarudi wafundishe. Tunahitaji kuwa na uchumi ambao uko imara. Uchumi ni nini? Uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yake. Mwanzo 1:28.
Mungu akawabarikia.
Umeisoma.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Watumishi wa Mungu, nani hakuzaliwa alidondoka tu? Yaani yeye hakuzaliwa, alishuka tu akawekwa na nguo kila kitu na tukamwona kanisani. Yupo. Sasa kama yupo, ina maana kama ulizaliwa, si maana umebarikiwa. Halo? Tuko pamoja? Kama tulibarikiwa, kuna tatizo letu, kuna tatizo lolote? Jamani, ATAPE, mbona hatuzungumzi? Tupeni ushirikiano. Jambo la msingi ni kwamba tumepewa mamlaka ya kutawala na kutiisha. Kwa hiyo mafanikio ya uchumi namba 1, kigezo cha kwanza ni kutawala uchumi. Sawa? Hilo ndio jambo la kwanza ulilopewa. Jitambue fursa unazo. Umepewa kila kitu. Sasa basi, kwa kuwa Mungu amekupa kila kitu, amekutengenezea mazingira na vitendea kazi vyote, jambo la kwanza unapokuwa unamtumikia Mungu, Mungu sio tajiri na sio maskini. Mungu ni tajiri. Anazungumza katika kitabu cha Mathayo na Zaburi, anasema mali na vitu vyote vijazavyo ulimwenguni mali ya nani? Mali yangu. Kama mali ya Bwana, sisi ni watoto. Ndio maana mada yangu inasema kwamba sisi ndio tunatakiwa kujitambua, kwa sababu sisi ni walisi, walisi wa mali za baba. Mtoto si analisi kwa baba au analisi kwa nani? Akienda kwa mjomba atapewa, baba mdogo atapewa, analisi kwa baba aliyemzaa. Tunakubaliana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo lazima tujitambue. Sasa basi, tubadilishe zile fikira zetu za kufikiria kwamba lazima kuwa na ABCD ambacho hakifanikiwi. Hebu tukubaliane. Hii ni kitu gani? Hii ni pesa shilingi 100, na imani kila mtu anayo humu ndani. Nakubaliana? Hii 150 ukitoa kwenye shilingi 1000 inasoma nini? Inasoma nini? Inasoma nini? 999. Sawa? Na 990. Sasa basi, kuanzia leo anza kujitambua, chukua daftari, chukua hatua, iheshimu 50 kwanza. Heshimu 50 kwanza. Watumishi wa Mungu, tukienda kuhesabu sadaka tukutane na 50 kwenye somo. Mimi naomba kama unanisikiliza vizuri leo, sabato inayokuja 50 isije na 100 isije. Tubadilike, tutoke hapo, twende kwenye maeneo ambayo tunamwambia Mungu kwamba tunakujaribu. Hakuna mahali aliposema Mungu nijaribu, ni kwenye kutoa tu. Sasa utatoaje? Huna kitu. Tunataka uwe na uchumi imara, na uchumi imara unakamatwa na wazawa ambao ni walisi wa mali za baba. Tunakubaliana? Huo ni uchumi mafanikio namba 1. Twende mafanikio namba 2, Kumbukumbu la Torati 8:1 mpaka 19. Umeshafanikiwa sasa. Baada ya kufanikiwa kwenye Kumbukumbu la Torati ni kipande kirefu kidogo, lakini nakwenda kufupisha kwamba Mungu anasema utakapokuwa umefanikiwa na kutajirika na kupata mali, usije ukamsahau Bwana Mungu wako akupae akili ya kupata utajiri. Mungu amesema wazi wazi, akili ya kufanya nini? Ya kupata nini? Utajiri. Kumbe utajiri lazima ujitambue. Utajiri ni haki yako ya msingi. Lazima uwe tajiri, uwe na pesa ya kuzukazuka, sio pesa ya mawazo. Tunakubaliana? Baba ana kila kitu, ametupatia ardhi, wanyama, misitu na kila kitu. Tatizo letu liko wapi? Lazima tufike mahali tuwe na wanaATAPE. Mimi niseme hivi, pale kanisani kwetu tumeanzisha SACCOS. Tulianza na watu 10, leo tuna watu 360. Tuna mtaji karibu wa 1 bilioni. Mimi ninaomba na nashauri ATAPE ibadilishe sasa system, Ya kuwa SACCOS iwe na benki iweze kutengeneza. Mimi nitawashauri kwa sababu nimekuwa kiongozi pale kwa muda na nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya mikopo wakati mtaji wetu ukiwa milioni 150, mpaka juzi nimestaafu kwenye uchaguzi tukiwa na 1 bilioni, na tumeanza kukopesha milioni shilingi 50,000 70, leo tunakopesha milioni 50. Kwa hiyo kila mwanachama akifika tunampa, hakuna tatizo. Kwa hiyo hata kama tungekuwa tunafanya jambo lolote la kanisa, wale waumini washiriki waliopo kama 10 hivi au 20 wakikopa milioni 50 50, si ni 1 bilioni? Ina maana mambo yetu tumefanya. Tunakubaliana? Mimi niko tayari kuwasaidia. Lakini wakati unapokuwa umefanikiwa, karibu namuona mwanafunzi wangu mwingine aliyefanikiwa. Hebu wasalimie wote. Huyo ni mwanafunzi wangu aliyefanikiwa. Katika kuyafanya yote, tukumbuke Malaki 3:11 na 12. Hapo tunaweza kuona jinsi Mungu wetu anavyotueleza namna ya kuweka ulinzi wa biashara na mafanikio yetu. Zile pesa unazopozipata, jambo la kwanza, ili ufanikiwe, hakikisha umetoa zaka. Tenga zaka ndio kitu cha kwanza. Piga hesabu vizuri, toa zaka kwenye faida. Tunakubaliana? Na baada ya hapo, huku mbele nitakuonyesha, gawa hizo pesa kwenye mafungu matatu. Fungu la kwanza liwe akiba, fungu la pili uwekezaji, fungu la tatu majanga. Uwekezaji ina maana kwamba hata unapokuja kufanya kazi ya kanisa kupeleka injili, unafanya uwekezaji. Umepata vizuri? Unapotoa msaada, unaposema jamani tunahitaji watu kwenda kupeleka Biblia mahali, kupeleka wapi, mimi nashukuru nimefanya kwa nafasi yangu. Nimekuwa muumini mzuri sana wa wainjilisti wanaonifikia, wanaouza vitabu kwa ajili ya kupeleka injili. Nimesema kwamba natenga fedha kwa ajili ya kupeleka injili. Ni upande wa uwekezaji. Lazima uwekeze kwa Mungu, kwa sababu anasema nini? Mahali wewe roho yako itakapokuwepo, mahali ilipo ya kwako ndipo na wewe roho yako ipo. Wapi sasa? Una namna gani ya mawasiliano kati ya Mungu na wewe na mali zako? Tunakubaliana? Jitahidi uwe kama Kornelio. Sadaka zako zimefika kwangu, nao umehesabiwa. Sasa lazima tuhakikishe tunafika hivi. Hatuhitaji kuwa na Wakristo wa kuombaomba, hapana. Kwa hiyo mnaiona hiyo, tuna akiba, uwekezaji na majanga. Akiba ina maana kwamba unarudisha pale pesa kwenye nini? Kwenye maeneo yako ya kukuza ule mtaji wako uliokuwepo. Ina maana hata kama umepata hasara upande mmoja, upande wa pili pesa yako ipo ya kuweza kusababisha mafanikio ya biashara yako iweze kwenda. Tunakubaliana watumishi wa Mungu? Mafanikio ya nne, naweza kusema kwamba tunajaribu kuangalia jambo moja. Jitahidi kutengeneza mazingira ambayo ujitambue, kutengeneza mazingira ambayo hata kama utakuwa umeondoka leo duniani. Bahati mbaya inayokuja ni kwamba tumeishi kama mchungaji alivyozungumza, tukisema Kristo anarudi na watu wanashindwa kufanya biashara. Sasa Biblia inasema hivi, ishi kama unaishi miaka yote, ishi kama unaondoka sasa hivi. Kwa hiyo chuni mambo yako kwamba nitengeneze pesa sasa hivi. Baada ya kutengeneza pesa sasa hivi, toa zaka, toa sadaka, malimbuko peleka. Baada ya hapo endelea sasa. Hakika hakuna aliyemtolea Mungu akafilisika. Yaani hiyo biashara haipo. Sasa wewe unaposema kwamba mimi nafilisika kwa sababu moja, unapopata unakula, halafu unapofilisika unakuja kanisani kwenda kuomba, umechelewa, nakupa pole. Lazima ujue kabisa kwamba kuwekeza kwa Mungu, yaani wewe partner wako wa biashara awe ni Mungu. Wakati watu wanalia majanga, kuna shida, wewe biashara yako inakwenda hivi. Mungu anakuonyesha njia, anasema nitafungua milango na madirisha ya kasi na kusi. Ina maana malango na madirisha ni zile fursa za kufanya nini? Za kufanikiwa. Wangapi wamenielewa? Hebu angalia hapo, unamuona huyo?
Tatizo liko wapi? Tunataka tutoke hapo hapo, tusiwepo, tujitambue. Nataka tuwe hivi. Mama anafurahi, familia inafurahi, mafuta ya gari yapo, akiba zipo. Kama pamechelewa chelewa labda 500,000 600 ziko tu kwenye draw mama ya kutumia hiyo, yaani haina matatizo. Lazima atafurahi namna hii. Utaona meno mpaka mwisho, na baba atafurahi, kadhalika hata watoto watafurahi. Tunakubaliana? Watumishi wa Mungu, tuko pamoja? Hebu mnanipiga mikono hivi nione kama tunakwenda pamoja, maana naweza kuwa naenda kumbe hatuendi pamoja, ninawaacha. Mimi ningetaka kuona hivyo ya kwamba tuna mafanikio. Ikifika siku ya Sabato, nafasi isiwepo hapa ya kupaki magari, ikosekane kabisa, mpaka tena tukaombe kule Nyambu mahali pa kupaki magari. Tunakubaliana? Watumishi wa Mungu, tuko pamoja? Hilo ndio jambo ambalo tunaliona. Sasa tujitambue. Narudi kule kule. Fursa tunazo, uwezo tunao, kila kitu tunacho. Utasema hivi, mwalimu, mbona unapozungumza kwamba tunahitaji kuwa na hela, mbona hatuna hela mfukoni? Hapana, hela unazo mfukoni. Niwaulize swali langu, kama unajiuliza swali kama hilo, nani ambaye wiki nzima hii yote amelala njaa? Wiki nzima yote hii amelala njaa, hajala. Hatuna. Ina maana pesa tunayo. Sasa wangapi nyumbani kwao toka amewahi kuwa amekuwa mke na kijana ana daftari la kuweka matumizi na akiba na kuandika pesa zinazotumika zote mpaka leo? Hapo moja, mwingine, twende wa pili, safi. Haya, sasa pale nyumbani kuna kiwanda kinachokula pesa, mnakifahamu? Kila mtu ana kiwanda nyumbani, mnakijua? Nani ambaye hana jiko? Hapiki? Yaani yeye hapiki, hapiki, anakula hoteli kila kitu. Nani? Tunapika eh? Nenda weka daftari la hesabu pale jikoni, orodhesha matumizi yote ya jiko: nyanya, kitunguu, mchele, maji, pilipili, nini, kila kitu. Weka matumizi yote yale, matumizi ya siku, matumizi ya wiki, matumizi ya mwezi, alafu weka matumizi ya mwaka. Angalia pesa ngapi zimepita mkononi kwako. Baada ya kuona hizo pesa zilizopita mkononi kwako, chukua hizo pesa 20% tu, kwamba hizi 20% naziweka huku, na hizo pesa pia kata hizo 20% ulizoweka. Wastani waga tunaweka 30%, maanake ni 10 10 10 3, 30% ya matumizi yale. Kata, toa 10% iweke pembeni, zinabaki ngapi? 20%. 20% weka kwenye uwekezaji. Alafu siku nitakaporudi tena nitawaambia ile 10% moja ulikuwa unaweka imeenda, unaipeleka wapi? Kama patakuwa na mtu yoyote mwenye mahitaji na akawa ametumia mfumo huo ukafilisika, mimi nitamkopesha hela, kwa sababu najua ni mfumo ambao nimeutumia mimi, nafahamu una mafanikio. Na mafanikio, tumefanikiwa, sio kwamba tukufanikiwa, tumefanikiwa vizuri. Ndio maana nasema kwamba ambaye hajafanya nini, hajala, ambaye hajatumia pesa asile. Tujenge uchumi imara. Mungu awatunze na kuwafanikia kwa yote. Na baada ya hapo, ningependa sasa nirudi mahala fulani